Wanawake wa Kiislamu ni wazuri kuliko wanawake wa kikafiri. Yaani kwa mfano makafiri, kama kuna mwanamke mrefu umemwona kwa upande wa makafiri, ukija kwa Muislamu utakuta kuna mrefu zaidi. Kama unapenda mwanamke mwembamba ukamkuta kwa makafiri, kwa Waislamu utakuta kuna mwembamba zaidi. Kama kwa makafiri umekuta kuna mfupi, kwa Waislamu kuna mfupi zaidi. Kama kwa makafiri kuna mweupe, kwa Waislamu kuna mweupe zaidi. Yaani hakuna sifa yoyote utakayoikuta kwa makafiri kwa upande wa wanawake, isipokuwa kwa Waislamu utakuta kuna zaidi. Lakini pia wanawake wa Kiislamu wanatamayaz kwamba wao ni wazuri zaidi kuliko makafiri, kwa sababu makafiri kwanza hawajistiri. Kwa hiyo makafiri nyuso zao, wale wanawake wa kikafiri nyuso zao zinakuwa kama za wanaume, zinakuwa ngumu ngumu. Za Waislamu kwa sababu wanajistiri, wanawake wanakuwa laini laini. Yaani mwanamke wa Kiislamu anakuwa analainika hivi, yani ni laini, tofauti na mwanamume. Mwanamume ukimshika si ngumu hivi, si ndivyo? Kwa sababu ya nini? Kwa sababu wanawake wa Kiislamu wanajistiri, ni wafalme. Wanawake wa kikafiri hawajistiri, yani kama vile mitumba. Yani mtu ambaye hajistiri ni kama mtumba. Mtumba si unakuwa unakaa hivyo hivyo, tofauti na nguo ya special. Nguo ya special inakuwa kwenye karatasi. Tena baadhi ya watu kwenye maduka wanakuwa wameweka vioo ili vumbi hata lisingie kabisa. Wapi? Umewahi kuona duka linalouza mitumba limewekea kioo, inamwagwa pale buku buku, sio sema yake hiyo? Ni sawa na wanawake ambao hawajistiri. Wanawake ambao hawajistiri ni kama mitumba, kwa sababu vumbi likija linayo, mvua ikija, jua ikija, kila kitu kinakuja kiko pale pale. Tofauti mwanamke wa Kiislamu kwenye niqabu, vumbi likija juu ya niqabu. Naona. Kwa hiyo mwanamke wa Kiislamu hahitaji hata makeup, hahitaji hata makeup, kwa sababu yeye mwenyewe anakaa safi kabisa, hapatwi na vumbi. Tumeelewa?